Zitakuwa bayana siri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Niseme tu Mheshimiwa Sheikh wa wilaya, hadhara inajieleza, na nisingeweza hata kusema nikakaa hadhara imekwisha. Kwa kule ndugu zetu watatu kwa mpigo waliopendezwa na mandhari mema, mandhari mazuri, mandhari yenye kuvutia ya Mtume Muhammad, upendo tuliokuwa nao hapa, hata tukaacha majumba yetu, tukaacha vitanda vyetu, na pengine tukaacha kaya zetu mbali kabisa huko, tukasafiri umbali wa pori kwa pori mpaka kufika hapa kumfuata Nabii Muhammad. Ni upendo tu, hakuna lingine. Upendo na furaha ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka furaha hii tuidumishe, na upendo huu tuudumishe, na mshikamano kama huu tunaoalikana tukaketi mahala tukakusanyika, kisha tukamdhukuru Mungu, kumtaja Mungu, kisha na kumswalia Nabii Muhammad, tuudumishe. Ni pale Mwenyezi Mungu aliposema ndani ya Qur'ani katika surati Yunus kumwambia yeye mwenyewe Nabii Muhammad, qul bifadlillah wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu, waambie ewe Nabii Muhammad, kuwaambia umati wako umati Muhammad, bifadlillah, kwa fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa birahmatihi, na kwa rehma za Mwenyezi Mungu kwa kukuleta wewe Nabii Muhammad kwa ummati Muhammad, basi waambie ummati Muhammad falyafrahu, na wafurahike na washereheke. Huwa khairu mimma yajmaun, kufurahika kwa ajili ya kuweka kumbukumbu ya kumswalia Nabii Muhammad, kufurahika kwa ajili ya kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad, kufanya hivyo kuna thamani kubwa. Kufanya hivyo ni bora kulikoni vile wanavyovikusanya. Pesa zako unazozikusanya sio bora kama kumswalia Nabii Muhammad. Dhahabu, almasi na goldi unazozikusanya kutoka sehemu mbalimbali katika machimbo mbalimbali si bora kama kumswalia Nabii Muhammad. Billions of money, pesa mamilioni ya fedha unayoyakusanya kutoka katika biashara zako mbalimbali hazina thamani kama thamani ya Mtume Muhammad. Huwa khairum mimma yajmaun. Kumsherehekea na kumswalia Nabii Muhammad ni bora kulikoni mnavyovikusanya, bora kulikoni ufugaji wa ng'ombe zenu, ngamia zenu, kondoo zenu, kuku zenu, bata zenu. Hakuna ubora, haufikii kama ubora wa kumswalia Nabii Muhammad. Na ndio maana naye Mwenyezi Mungu katika Suratul Ahzab akaamrisha hilo la kumswalia Nabii Muhammad aliposema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake Mungu wao hawa wanamtakia rehma Nabii Muhammad. Mwenyezi Mungu angeona hilo litoshe kwake yeye na malaika wake, Lakini akaona sisi tuna uhitajio mkubwa wa shafaa, uombezi wa Nabii Muhammad. Akasema, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wasallimu taslima. Eni nanyi mliomwamini Mungu, kama kweli mmemwamini Mungu. Kama hamkumwamini Mungu acheni. Lakini kama mmemwamini Mungu, nyinyi mliomwamini Mungu, sallu alayhi, mtakieni rehma Nabii Muhammadi, wasallimu taslima, na mumtakie amani na msarende kwake kusarenda. Ndugu zanguni, tumeacha matandiko yetu, nyumba zetu za thamani, tumekuja kukaa kwenye vumbi. Tumeacha usingizi wa thamani, tumekuja wengine kusinzia hapa, lakini tumekuja kukesha ili tupate nini? Wengine mchana kutwa wameshinda na majukumu ya kikazi, kukimbizana na maisha huku na kule, kama anavyoeleza Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an, waja'alna al-laila libasa waja'alna an-nahara maasha, tumeujalia usiku kuwa ni wastarehe, watu wapumzike kutokana na pirika za mchana kutwa. Waja'alna an-nahara maasha, na tukaufanya mchana kuwa ndiyo sehemu ya kutafuta maisha yale ya halali. Lakini tumeacha usiku wa starehe wa kupumzika, bado tumekuja hapa, na wengine ni watoto wadogo, miaka 3, miaka 4, 5, 7, na wengine ni watu wazima kama tunavyowaona hapa, lakini wako macho mpaka sasa hivi. Wanatafuta nini ili wapate nini? Msemaji mmoja anasema, idha sakhara alilahu unasan lisaidin fa innahum suada. Mwenyezi Mungu anapowadhalilisha watu wakaacha usingizi wao, anapowadhalilisha watu wakaacha starehe zao, wakaacha kupumzika kwao, wakaacha majumba yao, wakaja kukesha kwa ajili ya mtukufu mmoja tu, anasema fa innahum suada, na wao wanaingia kuwa ni sehemu ya yule mtukufu. Sallu ala nabi. Kwa hiyo tuliopo hapa sote hatujaja kujiona kwamba jambo hili tunalolifanya halina maana wala halina faida. Tumekuja kutafuta utukufu kupitia huyu mtume Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, kwa kuwa yeye ni kipenzi wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ni mbora wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ni mheshimiwa sana wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemleta kuwa ni rahmatan lil alamin, kama anavyosema ndani ya Qur'an, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, na hatukukutuma ewe Nabii Muhammad isipokuwa ukawe ni rehma kwa viumbe wote. Nabii Muhammad ni rehma kwa sisi binadamu. Nabii Muhammad ni rehma kwa wanyama. Nabii Muhammad ni rehma kwa wadudu. Nabii Muhammad ni rehma kwa ndege. Nabii Muhammad ni rehma kwa kila kitu chenye kuitwa ulimwengu. Ulimwengu, kullu ma talaat alayhi shamsu, kila kinachomulikwa na jua ni sehemu ya ulimwengu isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni, sina maneno mengi ya kusema, bali ni kutoa hamasa. Tuendelezeni sana mambo haya. Hizi maulidi zisipuuzwe, huku kuswaliwa Nabii Muhammadi kusipuuzwe. Mnaona Uislamu ulimwengu mzima leo umeenea nuru ya Uislamu. Uislamu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliutangaza kwa miaka mingi, akapata shida nyingi, akapata tabu nyingi za kupingwa. Lakini tukiuzungumzia Uislamu nchini Tanzania, umeenea Uislamu kwa namna ambavyo wana tarika walivyokuwa wakiueneza Uislamu kwa shughuli hizi za kusoma maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si lingine lililoeneza Uislamu. Na leo mumeshuhudia katika maulidi hii wamepatikana watu waliosilimu kutokana na maulidi hii ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama.
Hivyo ndivyo Mungu anavyotaka na hivyo ndivyo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama anavyofurahia. Mheshimiwa Sheikh wa wilaya, nikushukuru sana wewe na timu yako, katibu wako wa wilaya, wahasibu na timu nzima, maimamu na mashehe wa kata na walimu wa madrasa, nikushukuruni sana kwa kudumisha swala hili. Hili swala tulidumisheni, hili swala tuliendelezeni, hili swala tulipiganieni ili tuweze kupata rehma na shafaa ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, lakini tunapata thawabu na ujira mkubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.